Mheshimiwa mgeni rasmi, unaona mbele yako ni washabiki wa Arsenal kutoka nchi mbalimbali kama nilivyosema hapo awali, ambao wamejumuika kwa pamoja katika tamasha la Arsenal Africa ambalo hufanyika kila mwaka, na safari hii kwa mara ya pili linafanyika tena hapa nchini kwetu Tanzania kuanzia tarehe ya jana ya 29 mwezi wa 3 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 4. Umoja wa washabiki wa Arsenal Tanzania, yani Arsenal Supporters Club Tanzania, ulianzishwa mnamo mwaka 2014 na unafanya kazi chini ya taratibu ambazo zimewekwa na klabu ya soka ya Arsenal ya Uingereza, ikiwa kama klabu rasmi ya washabiki wa Arsenal inayotambuliwa na uongozi wa Arsenal Uingereza. Na kwa sasa tupo katika hatua za mwisho za mchakato wa usajili ili kutambulika na taasisi rasmi za michezo za hapa Tanzania, na nafikiri uwepo wako utatusaidia katika kukamilisha hilo ndani ya wakati mwafaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii utashuhudia washabiki wa Arsenal Africa wakikabidhi msaada wa matibabu wenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 16 kwa watoto wenye matatizo ya moyo, ikiwa ni mwendelezo wa utamaduni ambao tumejiwekea kama washabiki wa Arsenal Africa wa kila mwaka kurudisha kwenye jamii. Kwa hapa Tanzania specifically tumeshafanya mambo kadhaa ikiwemo kurudisha katika vituo vya watoto yatima wenye uhitaji, lakini vile vile misaada katika hospitali mbalimbali ikiwemo Mwananyamala, Sinza Palestina, kuwezesha upatikanaji wa vifaa tiba mbalimbali, lakini vile vile kujitolea katika kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa. Mwisho, mgeni rasmi, napenda kutambua mchango na ushiriki wa washabiki wa Arsenal kutoka nchi nilizozitaja, lakini vile vile wafadhili wetu kutoka benki ya CRDB, kituo cha redio cha EFM, kampuni ya GF Trucks and Equipment pamoja na Coca-Cola Kwanza kwa kufanikisha upatikanaji wa msaada huu na pia katika kushiriki kwenye hafla hii. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa kuwa bega kwa bega na sisi tokea tulipowajulisha nia yetu hii ya kuchangia kwa ajili ya watoto wenye uhitaji kwenye taasisi yao, na ni matumaini yetu kuwa msaada huu utawafikia walengwa na pia tutakuwa na ufuatiliaji wa maendeleo ya watoto wao kuhakikisha afya zao zinaimarika na wanaweza kuwa na tumaini jipya. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya salamu hizo, kwa niaba ya washabiki wa Arsenal tunashukuru sana na kuthamini uwepo wako wa kujumuika nasi katika tendo hili la kihistoria kwetu. Asanteni sana.
Kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila, na kwa niaba yangu kama mkuu wa wilaya ya Ilala, mwenye airport, mwenye bandari, na wale waliokuja kwa treni, naamini hamna aliyekuja kwa basi, kwa sababu basi iko Ubungo. Nawakaribisheni sana Dar es Salaam, nawakaribisheni sana Ilala. Kipekee namshukuru Mungu kwa kupata hii baraka na hii bahati kuwa na afya njema, lakini sambamba na ninyi wenzangu kuweza kushiriki kwenye tukio hili. Wakati wananipigia simu kuomba niwe mgeni rasmi, ilikuwa shida kidogo, kwa sababu ilikuwa inaendana na sikukuu, lakini pia ilikuwa kuna majukumu. Baadaye tukasema tumwachie Mwenyezi Mungu atapanga hii ratiba. Nashukuru ratiba imeenda vizuri. Hivyo nashukuru pia kwa nafasi. Lakini kwa niaba ya serikali naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana familia ya The Gunners.
Kutualika sisi kama serikali kuja kushuhudia, kwa sababu ninyi mnatambulika kama Arsenal African Fans, ambaye mngeweza kuja wenyewe kwa Dr. Kisenge mkampa mlichotaka kumpa, lakini mkawa mmedhamiria kwamba serikali na sisi tushiriki kwenye hili zoezi. Kwa niaba ya serikali tunawashukuruni sana. Tunathamini mchango wenu kwa maendeleo ya bara la Afrika. Tunathamini mchango wenu kwa nchi zetu moja moja, lakini kama Tanzania tunathamini mchango wenu kwa Tanzania. Naomba tujipigie makofi. Arsenal Africa Fans ni jambo ambalo linatokana na utashi, ni jambo ambalo linatokana na mapenzi yako baada ya kukua na kuamua kujiunga na taasisi fulani ya kimichezo. Lakini unapokwenda kuamua kuisaidia jamii, na jamii unayokwenda kuisaidia ni watoto, na eneo unalokwenda kusaidia ni eneo la afya, maana yake wewe unathamini uhai. Makofi kwenu kwa kuthamini uhai. Naomba nikiri kwamba the Gunners, Arsenal African Fans, mnathamini uhai wa wanadamu wa bara la Afrika, wa nchi zetu moja moja, lakini wa dunia nzima. Mngeweza kwenda kupeleka Pugu mkachome nyama, mngeweza kwenda sehemu nyingine mkaspendi fedha zenu ambazo mmechanga, lakini mmeamua kwenda kuangalia uhai wa watoto ambao wanahitaji msaada wa wengine. Tunawashukuru na kuwapongeza. Takwimu zinaonyesha kwa wale ambao wamekuja na kuripoti kwenye taasisi yetu hii ya JKCI, waliokuja na kugundulika ni zaidi ya watoto, ni watu zaidi ya 6,000. Robo yake ni watoto. Sasa 6,000 unatengeneza robo, hao ni watoto. Lakini gharama ya kumhudumia mtoto sio chini ya milioni 8 mpaka milioni 10. Wazazi wengi wanafanikiwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kumpata mtoto, lakini hajui lini wala saa mtoto wake ataumwa, na mpaka anapokuja kumleta JKCI ameshahangaika sana. Maana yake hata uwezo wa fedha wa mzazi mwenyewe unakuwa uko taabani, na anapofika hapa kwa gharama za ukimwambia milioni 8 mpaka milioni 10, mtu aliyehangaika tayari na mtoto wake mpaka kugundua kwamba mtoto wangu ana madhara au na matatizo ya moyo, ni mbele huko, anakuwa tayari alishachoka, anajikuta hana hela kabisa. Sasa serikali inaingia inalipa zaidi ya 70%, inabaki 30%. Ninyi mnaenda kuisapoti serikali kwa vitendo.
Mtoko wa Pasaka, March 31, 2024, The Superdome, Masaki.